Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, wewe walitambua lako ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu tulizokuandalia leo hii. Taarifa zetu tutazianzia huku Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha yanayosababishwa na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Naam, habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu kama vile tulivyosema, maeneo ya Nzibira ambapo wazalendo wanatangaza kuwa Nzibira haijakamatwa na waasi wa M23 bali iko mikononi kwao. Jana huku Rubirizi kumekuwa mkutano ambayo ilikuwa imehudhuriwa na Lieutenant General Ngoma Nzito. Haya na mengine mengi ndiyo tumekuandalia. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye habari zetu kamili ambazo tulizokuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 11 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Dawid Liberateur Meshaki atangaza kuwa habari zilikuwa zimetangazwa kuwa Nzibira imeweza kukamatwa na Mulamba na Kankinda imeweza kukamatwa na waasi wa M23. Asema kuwa ni uongo, asema kuwa jeshi lake ndilo kwa sasa wako maeneo ya Mulamba, Nzibira na wao ndio wanaendelea kudhibiti maeneo hayo. Na ametangaza kuwa habari hizo zilikuwa zimepita kwenye mitandao ya kijamii hata kwenye vyombo mbalimbali za hizo habari. Ametangaza kuwa ni uongo. Amesema kwamba jeshi lake, huyu ni kiongozi kamanda Dawidi Liberateur Meshak, ametangaza kuwa Nzibira kwa sasa, Mulamba na maeneo mengine wao ndio wanayadhibiti kwa sasa. Alitangaza hapo tukimuona kwenye video wakiwa hapa maeneo ya Nzibira na maeneo ya Mulamba. Hatuwezi tukaonyeshe video hiyo kwa kuwa siyo sisi ambayo tuliyoikamata, kwa kuwa ukiweka video ambayo imekamatwa na wengine hapo YouTube itakupinia. Lakini nafikiri wengi wameweza kumupata kwenye video akitangaza hayo wakiwa huko maeneo ya Nzibira. Haya yote ameendelea kuelezea kwamba wanajaribu lolote ili waweze kudhibiti hata maeneo yanayodhibitiwa kwa sasa na kundi la waasi wa M23 na Twirwaneho. Mnamo jana tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 kulikuwa na mkutano hapa Rubirizi, maeneo yanayojulikana kama Nyamugale. Mkutano hiyo ilikuwa ikiongozwa na Lieutenant General Delphin Kahembe Ngoma Nzito na viongozi wengine mkiwemo kiongozi Mupala na Adolphe Lusumba, kiongozi wa vijana wa Haut Plateau, pamoja na kiongozi Kiahiahi. Hawa wote walikuwa hapa maeneo ya Sange ya Rubirizi huku wakielezea mengi. Lengo la mkutano huyu kama ilivyotangazwa na Bwana Lieutenant General Ngoma Nzito kuwa Rubirizi, amesema kuwa amekuja kulingana na mzozo unayoendelea kati ya kundi la wazalendo, ambapo wazalendo wamoja ama raia wamoja walikuwa hawaelewe kwa nini Yakutumba yuko hapa maeneo ya Rubirizi.
Kati mzozo huyo ulikuwa unaendelea kati ya wazalendo ambapo Bwana Lieutenant General Yakutumba alisema ya kuwa Lieutenant General Tafazari Ngoma Nzito alisema ya kwamba Mheshimiwa Yakutumba hajakuja kupigania Uvira bali amekuja kupigania Kongo, akielezea kwamba ana uhuru wa kuja kutoa msaada hapa kwa kuwa hii ndiyo lango kubwa la adui ambaye anataka kutumia ili aweze kuingia maeneo ya Uvira. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza ya kujiunga nasi kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV, uweze kujisajili kwenye chaneli hii. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam. Bwana Lieutenant General Ngoma Nzito aendelea kusisitiza akisema ya kwamba huyu sio wakati wa kupigania magrade bali ni wakati wa kupigania nchi na kuweza kuikomboa katika mikono ya waasi. Lieutenant General Ngoma Nzito Kalembe asema kuwa wale wanaojigamba kuwa watakamata mji wa Uvira, amesema ya kwamba hiyo ni ndoto ya mchana, ambapo alisema ya kwamba kuna aina mbili ya wazalendo, wazalendo kamili na wazalendo. Asema ya kwamba wao bado wakiwa wazalendo, hakuna jeshi la M23 ama Twirwaneho ambao watakaofinya maeneo ya mji wa Uvira. Kiongozi wa radi pia anaye ameweza kusisitiza kuwa Kagame hataingia Uvira na amesema kuwa wanafanya iwezekanavyo lolote ili waweze kukamata Bukavu na mji wa Goma ambao ni miji iliyodhibitiwa na kundi la M23. Asema ya kwamba watafanya iwezekanavyo yoyote ili waweze kuyadhibiti miji hii mikubwa ambayo iliweza kudhibitiwa na kundi hili la M23 na Twirwaneho. Katika habari za nje, nchi za Ulaya zimeweza kusema ya kwamba wataendelea kuwaunga mkono Bwana Rais wa Ukraine katika vita inayoendelea kati ya jeshi lake ama ya nchi ya Ukraine na pamoja na nchi ya Russia. Wasisitiza wakisema ya kwamba wataendelea kuungana na rais wa Ukraine ili waweze kuendelea kupigana na nchi ya Urusi. Sina la ziada ila nakutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi, na kukaa karibu nasi siri ni moja, ni kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni ile ile ambayo tulianzia ya kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele. Asante.